Nimeokoka kutokea TAG, maana ndio ilikuwa kanisa moja. La pili lilikuwa Swedish Free Mission wakati ule. Baadaye tukagawanyika, tukawa EAGT, tukawa mle pale Kibondo. Nilifika mwaka 1990 na baba yangu mzee Mgunda alinipokea, tukafanya kazi pale. Kulikuwa hakuna uokovu eneo hilo. Fungua makanisa ya EAGT wilaya yote, vijiji 91. Basi tangu pale, kwa sababu ya mahitilafu mengi kwenye madini, ilifika 2006 mimi nikaondoka nikajiunga na Philadelphia Gospel Assembly, na sasa hivi nina miaka 19 tangu nijiunge humo, na namshukuru Roho Mtakatifu bado ana kazi na mimi. Haleluya. Hebu fungua Marko 16:16.
Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa.
Nenda mstari unaofuata.
Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo.
Simama hapo hapo. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo. Sasa swali, pepo ni nani? Naomba jibu huko, tusikawie. Pepo ni nani? Tutapoteza muda. Pepo ni nani? Mpeni maiki anayejibu. Amesema pepo ni shetani. Haleluya. Swali la pili, anakaa wapi?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anakaa ndani ya yule mtu ambaye yuko kinyume na Mungu.
Haleluya. Hebu fungua Zaburi 104 mstari wa 4 tuone pepo ni nani. Pepo ni nani?
Zaburi 104 mstari wa 4 inasema, huwafanya malaika zake kuwa pepo, Malaika zake kuwa pepo.
Huwafanya nani? Kwa hiyo jibu, pepo ni malaika.
Amen.
Mmenielewa?
Amen.
Jibu la pili liko sahihi. Anakaa ndani ya mtu. Amen. Au afanyaye malaika zake kuwa nani?
Pepo.
Kwa hiyo pepo ni nani?
Malaika.
Bwana asiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Pepo ni nani mama?
Ni malaika.
Pepo ni malaika wale wale wa Mungu, awafanyaye malaika zake kuwa pepo, naye anakaa ndani ya mtu ili amuongoze kumwacha Mungu. Ndio kazi yake ya kwanza. Anaingia ndani ya mtu ili amuongoze kumwacha Mungu. Haleluya.
Amen.
Na njia anazotumia pepo huyo, roho wa anga, ukisoma Efeso 2, roho yule wa anga anasababisha watu wawe na elimu mbalimbali, anashughulikia elimu. Ndio maana kuta kanisa likiwa zuri kama hili, watu wamekaa vizuri, anapanda mtu mle, anaanzisha ka elimu fulani kadogo, anakaeneza, anakauza, halafu wanaamini wawili watatu wanakuwa kinyume na elimu iliyopo. Naeleweka watakatifu? Haleluya. Wanakuwa kinyume na elimu iliyopo. Ndiyo sababu leo hii manabii na mitume wametuhamisha kuwa chini ya Injili, wanaturudisha tuwe chini ya Agano la Kale. Wasikilize sana wanapohubiri, utasikia Danieli, Nehemia, sijui nani huko. Huwezi ukawasikia Wakorinto, Wafilipi, ni vigumu. Huwa mnawasikilizi? Si huwa mnawasikia? Wanapotoka huko ndio wanakuja na mabahasha ya ukombozi. Haleluya. Nikija kama mimi kuhubiri hapa, kusafirisha injili ni 200 200, 300 300. Lakini akija yeye, bahasha ufunguliwe za ukombozi, za kufungua vifungo, unaingiza 50,000, naingiza 100,000, aliye chini sana muuza mchicha 20. Unaona ilivyo? Haleluya. Roho wa anga, majanga.
Mara mtu augue, bado mnauguza na kufa jirani, mnauguza mnakwenda kwenye msiba, bado hamja mwingine anashtakiwa, mwingine hivi, yale mamikasa mikasa, matokeo watu wanaenda kupiga ramli waone ufumbuzi. Wanakwenda kupiga ramli waone ufumbuzi. Na mganga anapokupa hirizi na kuweka damu ya kuku mle, kwa juujuu unaweza ukadharau kwamba wana damu ya kuku, damu ya kuku. Wanajua damu inanena. Na nielewa wana wa Mungu, wanajua ile si ni roho, yule pepo si ni roho, anajua damu inanena. Kumbuka Habili alipouawa, Mungu anasema damu ya ndugu yako inanililia. Wanajua ile damu inayowekwa kwenye hirizi ndiyo inayotoa taarifa za ule mji wote kila siku kwa pepo, inanena. Na nielewa takatifu. Kwa hiyo kuanzia sasa uelewe hivi, pepo ni malaika. Unapokemea pepo unakemea malaika, mtoke yule mtu. Hebu soma Zaburi 78:49.
Akawapelekea ukali wa hasira yake,
Akawapelekea ukali wa hasira yake,
ghadhabu na uchungu na taabu,
ghadhabu na uchungu na taabu,
kundi la malaika waletao mabaya.
kundi la malaika waletao mabaya. Sasa nyinyi mnaowaalika malaika, sijui mnajua kwamba wanakujaje, hata sielewi sasa. Kundi la malaika waletao mabaya, hao wanafanyika pepo hata sasa. Sio kwamba walishaacha. Lucifer bado anaaminiwa na wale, bado anakokota. Ndio maana Yesu akasema hivi katika sura ya 17 Yohana, anasema hivi, Baba ulionipa nimewatunza kwa jina lako ulilonipa. Nimewatunza kwa jina lako ulilonipa. Sasa naja kwako, uwalinde na yule mwovu. Kwa hiyo kazi ya kulinda ni ya Mungu. Atakulindaje? Anajua yeye. We kazi yako, kwa jina la Yesu nataka kitu hiki kifanyike, anafanya. Sawa na Mungu. Na 90% Mungu anatulinda kwa kutumia watu wenzetu. Watu hivi, si tumesomesha watoto? Mimi nimesomesha mwanangu Febe pale Bishop. Sasa ukafika wakati wa kulipa 450,000, sina hata shilingi hii. Siku anapewa barua ya kufukuzwa, mshirika wangu, mshirika kama ulivyo, akaenda kupeleka 450,000. Ile barua wakaichana hapo hapo. Hakuja malaika, alikuja mtu. Mmenielewa? Juzi nilishuhudia nilipopinduliwa na akina Mbingo. Kumbe wale washirika wamevurugika, wale walikuwa majambazi wamegeuka. Wakaja nyumbani, wakapanda juu ya nyumba wachome moto na mafuta ya petroli. Hayakuwaka. Hayakuwaka kabisa. Wakaona hapana. Wakarusha jiwe juu ya bati likatoboka juu. Mpaka sasa nishaacha hivyo hivyo. Wakitafuta nitoke ili ni tembe tembe kwenye ile vyumba, kuna nini kuna nini, wavunje mlango wanikute kwa urahisi. Maana nyumba yangu si unaingia unaingia unaingia. Unaona, wanikute sebule na sebule mbili, wanikute kwa urahisi. Wakiwa pale na mawe yao na manyundo ili wavunje na mavisu si manini, mbwa wakatoka machinjioni karibu ya 30. Wo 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 wo. Wakakimbia. Nimefahamu hivyo kwa sababu wengine ninao. Naona mambwa yamekuja. Ndio maana hata Balaam punda ndiye aliyemnusuru kufa mbele ya Mungu. Hata Petro alinusuriwa na jogoo. Kawika akabadili nia akawa upande wa Yesu. Kwa hiyo sio lazima awe malaika tu. Kama Mungu anataka kutuma malaika ni yeye. Sawa wana wa Mungu. Haleluya. Najua nimewatana over, nimewageuza mawazo yenu. Maana wengi wanapenda sana malaika, tuma malaika, sana, tuma malaika, malaika. Wewe mwambie Yesu ndio atajua anatuma nani. Mmenielewa? Kwanza nimeshukuru jambo hili. Hapa kuna jina moja tu linalotumika la Yesu. Nimetembea makanisa mengi, Yesu aisha mwacha. Kazi yao Jehova, Jehova, Jehova kwenye maombi milimani, Jehova. Ambia hapana.
Wana wa Israeli walilitumia jina hili sana, Elohim, Jehova, sijui nani, walilitumia sana. Lakini alipokuja Yesu anasema hivi, salini hivi, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Walikuwa walitukuzi ingawa wanatamka jina Jehova. Anasema ufalme wako uje, maana yake ulikuwa haupo. Mmenielewa wana wa Mungu? Ni mambo mageni. Tunapenda mwa mnapenda watu wa kuseminisha. Anakuja na semina tunafaidiana. Asingesema semeni ufalme wako uje ninyi akina Petro, kama kungekuwa na ufalme. Na ukisoma Luka 17:20, hebu soma. Soma hapo. Ungekuwepo ule ufalme.
Luka 17:20 nasema, na alipoulizwa na Mafarisayo ufalme wa Mungu utakuja lini? Aliwajibu akawaambia, ufalme wa Mungu hauji kwa kuchunguza, wala hawatasema tazama upo huku au kule, kwa maana tazama ufalme wa Mungu umo ndani yenu.
Mafarisayo ndio waliochukua nafasi ya manabii. Nabii wa mwisho alikuwa Malaki. Kwa hiyo Mafarisayo wakachukua nafasi ya kulifundisha kanisa la Israeli, taifa la Israeli lote, maana hakuna nabii kwa miaka 400 sijui 30 na ngapi, sijui na 40 na ngapi. Hawana nabii. Ndio waliochukua nafasi. Lakini hao walimu wenyewe na akina Nikodemo na akina Yusufu wa Arimathaya na wengine wanamuuliza ufalme wa Mungu utakuja lini? Hawakuwa nao, na jina la Jehova wanalo, na jina la Elohim wanalo, na majina ya Adonai wanayo, kila jina wanalo, lakini ufalme haukuwatambua. Na nielewa wana wa Mungu? Sawa takatifu? Au nakwenda haraka haraka? Nakwenda fulu. Haukuwatambua. Anasema tubuni na kuiamini Injili, maana ufalme wa Mungu umekaribia. Kama ungekuwepo angesema umekaribia, lakini si wana jina. Ndio maana anasema tumepewa jina lipitalo majina yote. Na wao wanasema Yashua, Wayahudi wa Israeli, Yashua. Ile Y ile ni Yahwe, ile I ni Elohim, ile Shua, Ashua manake asema, kwamba Yahwe Elohim asema Yesu. Sisi tunasema Yesu kwa sababu sio lugha yetu, wao wanasema Yashua ya Masia Waebrania. Ndiyo maana ya jina lile. Y ni Yahwe, maana yake Roho Mtakatifu. Elohim maana yake neno, halafu asema. Na nielewa watakatifu? Yanakwenda mbali mambo. Yanakwenda mbali. Hallelujah. Hey. Advantage ndio hiyo. Twendeni tu. Leo ni mihogo. Twetu uji tutakuwa mnaandika Luka 10 cha cha cha. Luka 30 cha cha cha. Mihogo. Unaimenya huko kwenye jua. Bwana asifiwe. Hallelujah. Hey, tumuelewe Yesu. Anasema utusamehe makosa yetu kama sisi tunavyowasamehe wanaotukosea. Walikuwa wasameheani. Ukifanya kosa mawe. Si ndio hivyo? Pigwa mawe, mboko, pigwa mboko. Alafu anasema, anawaambia kwamba utuokoe na yule mwovu. Walikuwa hawajaokoka. Na ndio maana Petro anawatangazia. Hebu soma Matendo 3:19. Anawatangazia, mimi nataka nikuhamishe kwenye mfumo wa Agano la Kale uingie kwenye mfumo wa Agano Jipya. Tukae kwa kuziangalia nyaraka zinatubebaje. Nyaraka.
Matendo 3:19 inasema, tubuni basi mrejee ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana.
Tubuni basi dhambi zenu zifutwe. Kwani Wanyamwezi tulikuwepo siku ile? Hata wazungu hawakuwepo. Wanafunzi wa Musa ndio anawaambia Petro aliyekuwa mtubuni mrejee, dhambi zenu zifutwe. Wanazo. Amen. Amen. Leo ni habari mbaya kwenu. Mtanikumbuka nikihubiri namna ambayo hujaielewa, na yule wa siku ile, ukipita yule wa siku ile, na mimi nakuwa na jina kwako.
Haleluya. Haleluya. Malaika anatangaza, anasema hivi, Yusufu usiache kumchukua mkeo, maana mimba hii ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Naye mtamzaa mwana, mtamwita jina lake Yesu, atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Anawaokoa watu wake na dhambi, lakini si walikuwa wametahiriwa? Hawali nguruwe, walizitoa wapi? Hawana ufalme. Yesu anasema, enyi kundi dogo, furahini enyi kundi dogo, Baba yenu ameona vema kuwapa ninyi ule ufalme. Hawana ufalme, wana alama tu, wametahiriwa basi. Sisi watu tunasema ukitahiriwa ni bwana afya huyo, ni afya huyo hapo. Ukitahiriwa ni nani? Na sababu sio wanazitoa afya, sio kwenda mbinguni, hapana. Sio kwa mtu wa kiroho, hapana. Hawali nguruwe, wanaabudu siku ya saba, wanasali, wanasema wanaitakasa Sabato. Kwanza wanaikumbuka na kuitakasa. Cha kukumbuka manake kilishapita, cha kutakasa manake kina kasoro. Sisi tumetakaswa na Yesu, si ndio hivyo? Si tumetakaswa na Yesu kwa sababu tuna dhambi. Sasa unapoitakasa Sabato imefanya jambo gani? Ili iwe takatifu. Umeona? Kwa hiyo kule kwenye Agano la Kale hatuko chini yake, ila tunalihitaji tujue asili ya Mungu alivyokaa na wenzetu. Asili ya Mungu alivyokaa na wenzetu, ama kaje nao. Vinginevyo tungedai kwamba kuwa na mke mmoja hamna. Sulemani alikuwa na 1000. Si Agano la Kale? Basi mimi ni waoe wote mliomo humo peke yangu. Solomon naye sio aende wapi? Solomon yote aende wapi? Haleluya. Tumerudi kwenye Injili na mfumo wa Mungu, mke mmoja. Shetani anafanya kazi kuingia ndani ya mtu na kumuongoza mwache Mungu. Ndiyo maana tangu zamani kuna makundi haya. Ingekuwa ni sehemu ambayo tumejipanga, ni pole pole na babanua kila kakundi. Sasa tunafanya plural tu, jumla majumuisho. Yalikuwa makundi mangapi? Matatu. Kundi la kwanza ni la wahalifu. Kundi la pili la wakana Mungu. Kundi la tatu la wanaoliitia jina la Mungu. Adamu ni muhalifu mpaka akatukana na mke wake, akamtukana na Mungu, kala matunda, si ndio hivyo? Si maana yake mhalifu? Kaini mtoto wake muuaji, si ni mhalifu? Mtoto wa Kaini Lameki ana wake wangapi? Wawili. Au hatusomi Biblia vizuri? Hatuzisomi? Tuanze kuzisoma. Ana wake wangapi? Kwa hiyo huo mkondo wa wahalifu, ile ni dini. Wakikwambia kwamba dini yetu imeanza kwa Adamu, usikatae. Ya wahalifu. Na wake wawili, unaweza ukaoa ukitaka wakati wowote, unaweza ukamtukana naye mtaka. Si tunasikia wale wa Gaza, mmewasikiaje huko? Gaza wamedundwa namna gani? Wamepigwa kweli kweli. Ndio mkondo wao huo. Mnanielewa? Bwana asiwe. Kundi la kwanza. Kundi la pili wakana Mungu wakiongozwa na Wanefili waliokuwa naishi Nodi. Wanawalagai huku, wanawalagai na huku. Wanaunda kundi la wakana Mungu. Leo tunawaita wapagani. Kundi la tatu ni la Seti. Seti akaliitia jina la Bwana, na ndiye mwenye mke mmoja mpaka kina Metusela, mpaka Nuhu anaingia na watoto wake mle, kila mmoja na mke mmoja, mpaka Musa mke mmoja mmoja. Aliyeleta dosari ni Ibrahimu, akafunga ndoa ya mkeka ya jioni saa 11. Sara anamfungia ndoa ya mkeka, akawaaga na mkeka wao. Yaleta dosari. Hilo ni kundi. Ndio maana Yesu anasema walionitangulia wote ni wevi na wanyang'anyi, kwa sababu lile kundi la wahalifu lipo, nalo linasema Mungu ni mmoja. Kundi la wakana Mungu nao lipo, linasema Mungu hajafanya lolote. Sasa sisi tunaolitia jina la Bwana ndimo ambamo Injili inayokubeba wewe imetoka humo. Yeremia anasema niiteni, si ndio hivyo?
nami nitaitika. Kazi yetu kuita. Yesu anasema ombeni lolote kwa jina langu. Kazi yetu kuita. Sawa watakatifu, tuna kazi ya kuita tu.
Basi mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula au vinywaji, au kwa sababu ya sikukuu au mwandamo wa mwezi au Sabato. Mambo hayo ni kivuli cha mambo yajayo, bali mwili ni wa Kristo. Mtu asiwanyang'anye thawabu yenu
Mtu asiwanyang'anye thawabu yenu,
kwa kunyenyekea kwa mapenzi yake mwenyewe tu na kuabudu malaika, akijitia katika maono yake na kujivuna bure
Na kuabudu malaika na vimaonono hivyo vimaono, kuabudu malaika
kwa akili zake za kimwili.
kwa akili zake za kimwili. Tusitumie akili za kimwili, tusitumie akili za kimwili. Yesu ni mwaminifu, tusitumie akili za kimwili. Sasa nini kifanyike kwa haya yote niliyoeleza? Maana nimeanza na kazi za shetani anavyofanya. Tutakwenda kuona pia mbele tukimalizia anafanyaje katika mwili akiwa ndani ya mwili. Sawa wana wa Mungu. Hata kama anakuvizia vizia kule, maana unakuta akina mama ndio wanapendwa sana kuharibiwa sifa zao. Je, tunafika tunamshika kiunoni, mlokole anakwenda kanisani. Wengi wameona, si watasema mlokole gani huyo? Lakini kama tumempandikizia uwezo wa kuziangusha ngome, kumfanya kila mtu amtii Kristo, mbona kazi ni ndogo tu. Ni mama linapita wanasema umeona yameokoka. Tena watu naona fahari, mchungaji amekaa mahali, na ni mama na kilemba linaingia na lisichana lake nalo linene kama nini, yanaingia na upo Bwana, asante Yesu. Yamejaa uwezo, yamejaa nguvu, yana uwezo wa kupindua fikra za yeyote, yana uwezo ya kusimulia Yesu alivyo. Kuta mavijana yanaingia kiume, tafikiri mwanafunzi ya sekondari, kumbe ni ya darasa la 7. Nimekaa vizuri, kiliangalia na vijana sasa, amina, yamechangamka. Wameambukizwa kuziangusha ngome na zile fikra zimtii Kristo. Sawa wana wa Mungu. Haleluya. Sasa ili tuwe hapo, ili tuweze kuzifanya akili za wengi zimtii Kristo. Hebu fungua Rumi 8:9. Ili tufike huko tufaulu. Unajua wengi tumedharau dharau hapo ile eneo. Tunaliona kama la kawaida bila Roho wa Mungu. Hakuna aliyefanikiwa hata kwenye Agano la Kale au Jipya ambaye Roho wa Mungu hakujihusisha na mtu yule. Na hii ahadi ndiyo tunayokaa nayo ili ivunje kukufanya ufikie kuabudu malaika. Mwachie Bwana akuletee malaika yeye. Wewe muombe yeye. Kwa jina langu ombeni lolote nami nitawapa. Labda niulize swali, huenda mkaona nawadhalilisha malaika. Niulize swali. Unaweza ukaniambia andiko lolote ambapo malaika waliwahi kupokea sadaka, zaka? Lipo andiko hilo? Unaweza ukanitafutia andiko ambalo malaika waliwahi kumbariki mtu? Hamna. Unaweza ukanionyesha andiko ambalo malaika walimhubiri mtu akaokoka? Lipo? Lipo? Hamna. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe sana. Sasa kazi ya malaika aiongoze Mungu mwenyewe, tutaona matokeo. Tumemwomba Yesu. Nilisikitika siku moja niko Morogoro Sunday school, akaambiwa binti moja aombe, akaanza, Bwana Yesu nakushukuru, asante malaika, tunakuomba malaika uje ushuke kwenye ibada hii. Nikamuuliza mchungaji, malaika anashuka kwenye ibada hii aje afanyeje sasa? Mwache Mungu amlete. Wewe mwambie anaye kuhusu Mungu ndiye tunayemkamata. Niiteni nami nitaitika. Unamwita mwingine wa nini? Amtume yeye. Nimewakoroga eh? Nimewakoroga. Mwe mnasema.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na uzuri wa injili huwa haina maswali. Ukiona maswali unakuja pale. Au siku ya Sunday tunabomoana.
Sawa watakatifu. Asiye na roho wa Kristo huyo si wake. Ahadi hii ni ya namna gani? Hebu soma Sefania 3:9.
Maana hapo ndipo nitakapowarudishia mataifa lugha iliyo safi,
Ndipo hapo nitakaporudishia mataifa lugha iliyo safi, tawarudishia Waha lugha iliyo safi, Wanyamwezi iliyo safi, Waingereza iliyo safi. Sefania miaka 800 Yesu hajazaliwa anatoa maneno hayo. Ehe.
wapate kuliitikia jina la Bwana,
Wapate kuliitia jina la Bwana. Anasema wapate kuliitia jina la malaika la Bwana. Ehe.
wamtumikie kwa nia moja.
Wamtumikie kwa nia moja. Sefania anasema mataifa sasa sisi tusio Waisraeli, ndio ahadi yetu hiyo. Na lugha nayo yasema aturudishie ilikuwa inafanya kazi Babeli. Mungu na wao walikuwa lugha hii. Walipoanza ujanja ujanja wa maono, akina Timazi na baba yao Nimrodi na mama yao, ujanja ujanja wa maono maono maono, hatimaye akasema sambaratisha ile lugha. Alichukua ile ya kwake akakaa nayo, zikazuka nyingine, mwana Nkambasi, mwana nani nani huko mwili ule mwakeye mlimo hivyo. Sasa nairudisha tuitumie kuliitia jina la Bwana. Haleluya! Kuliitia jina tunaliitiaje? Hebu soma Wakorintho wa kwanza sura ya 14. Maana yake tunaponena kwa lugha tunasema na Mungu. Wengi sasa tumehamia kwenye mandoto. Sasa kama ndoto amesema na wewe Mungu, alafu nakwenda kunitafuta mimi nikutafsirie, sasa inakuwaje? Ndoto si mbaya, nzuri tu, hakuna shida. Lakini anzia kwenye kunena kwa lugha, useme na Mungu mambo ya rohoni mwako. Kama huwa wanakuja watu, umechinja kuku mpaka watoke kwanza, unawapa mlenda, unawapa visamfu mpaka watoke, ingawa umeokoka ndio nakula, si ni uchoyo? Sasa uwezo ukasimama hapa hapa mbele ya mchungaji Solomoni, Baba nakushukuru maana yule kuku nilikula peke yangu, walikuja nikawapa visamfu. Utasema hivyo? Sasa inabidi Roho anaponena kwa lugha achukue ule udhaifu wako. Ndio maana hebu soma mstari wa 4 pale pale.
Yeye anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake, bali ahutubuye hulijenga kanisa.
Huwezi ukahutubu hujajijenga. Wewe umebomoka, utahutubu? Lazima unene kwa lugha ujijenge. Na anasifu anasema hatujui kuomba ipasavyo. Tunajua kuomba kweli, ila ipasavyo. Yeye Roho huugua kwa ajili yetu. Kwa hiyo ukiwa naye yule eneo ambalo hukuliomba, yeye anaingilia ili augue kwa ajili yako. Ndio maana unakuta kuna wakati fulani umeomba tu mengine, wewe ni muombaji kweli, lakini unajikuta yani huna amani kabisa, kutwa nzima huna amani. Paka unakuwa unafikiri sijui yule mgonjwa amekufa, lakini wangenipa habari. Paka unakuwa unafikiri sijui ile kesi amefungwa, yani unakuwa unafikiri mabaya tu. Ukikosa amani si yanasababishwa na mabaya, unakuwa unafikiri hayo. Kumbe anaugua, kuna kitu ambacho kingekufika. Anaugua. Maana si ukijui, yeye anajua, unaona tu huna amani. Baada ya siku ya pili mambo yako vizuri tu, kumbe alikuwa ni yeye. Ndicho cha kufanyika kwa huyo sasa kazi. Kosa la Yuda lilikuwa ni kusahau maneno ya Yesu. Yesu alisema hivi, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Kwa kuwa alikuwa amemwamini, hakupaswa kuwa na wazo jipya baada ya uharibifu. Baada ya uharibifu. Ndio maana kanisa ambalo ni zuri, washirika hata wakikemewa wanadumu kuwepo. Sio huyo gauni yake huyo, mwingine suruali yake na mkoba wake. Hapa bwana wako vizuri. Hata huko wanakemewa. Wao watakuwa soft tu milele. Haiwezekani. Unaona? Yuda kosa la pili. Yesu alisema ndugu yako akikukosa 7 mara 70 umsamehe. Alitakiwa arudi kwa Yesu. 70 yake iko pale. Kilichomfanya asirudi ni nini? Wenzake walimuita ni mwivi. Siku moja alikuwa anatoa sadaka, mama mmoja akatoa marham, fedha nyingi.
Akapendekeza kwamba iuzwe mali ya madhabahuni wagawiwe nani? Masikini. Yesu akasema masikini mnao siku zote, mimi hamnami siku zote. Kumbe Yuda kwa sababu alikuwa yeye ndio mtunza hazina, alipokuwa amemaliza kuwalisha Yesu na wanafunzi kila wakati kwa ile sadaka, hela iliyobaki alikuwa anabaki nayo, maana walikuwa hawana benki, lazima awe nayo mifukoni na nyumbani. Si ndio benki ya Yesu hiyo? Ndio benki ya Yesu. Sasa alipopendekeza ile marhamu ile, na Yesu amesema maskini mnao siku zote, mbona Yuda unayo pesa umeiweka tu mfukoni, inatumika kwako, kwenye familia yako, na masikini unao, kwa nini usiwape hiyo kwanza? Unataka na ya madhabahuni? Wenzake wakamwita mwivi. Sasa alipoona wamemwita mwivi, akagundua kwamba wale wote na Yesu ni Wagalilaya, ni yeye tu ndio mtu wa Yuda peke yake. Akaingiza ukabila, akaenda kwa wenzake wale Mafarisayo huko, wakaunda njama. Alipoona sasa tatizo limekuwa kubwa, alishindwa kurudi, akawaza kujinyonga. Hiyo ni haki yake, yeye amejiamulia. Mmenielewa wana wa Mungu? Takwenda kuwa nabii wa uongo ndani yao. Wale wale waongo piga. Alitokaje roho kwangu akaja kwako? Kwani roho ana kipimo kwamba atakuwa huku saa 5, saa 6 atakuwa mle? Sio hivyo. Pepo limeweza kuingia kwenye mkutano. Kwa mtu kienda zigizaga ovyo ovyo, kwa nini lisiingie? Halafu urogwe huku ukiwa kanisani. Maana si umetoa nafasi. Halafu unaanza kufundisha hata kanisani wamo wachawi, wewe ni mwongo. Wewe ndio una tatizo. Huna msamaha na mchawi hana msamaha. Huna huruma na mchawi hana huruma. Si mnafanana? Sasa kwa nini usirogwe? Sababu gani itafanya usirogwe? Wewe ni mchoyo, halafu na mchawi ni mchoyo. Angekuwa mkarimu si angetupa uchawi tukauona. Sasa si mnafanana sasa? Kwa nini usirogwe? Kwa hiyo usiseme kanisani kuna ni wewe ndio mwenye tatizo. Anasema akawakazia macho kote kote kwa hasira, akaona huzuni. Yesu akiwa na hasira akaona huzuni. Lakini mwisho wa huzuni anasemaje? Nyoosha mkono wako uende. Unaona matumizi ya hasira ni kutatua, sio kuangamiza. Sisi tukipata hasira tunakimbilia kusema huyo tulimjua Bwana, huyo hayuko kiroho. Mbingu hizi unafikiri ataenda, huyo hamna, anasindikiza. Unaona tunakofika sasa. Huyo mtu akikusikia atarudi kanisani. Akikutana na Yesu, Yesu atamwambia ya hivyo. Yesu atamwambia ya hivyo. Naona? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Musa akaona hasira, akazitupa mbao zikavunjwa kule. Ndio lilikuwa agano jipya tunalolizungumza leo. Soma Ezekiel 20:25.
Tena naliwapa amri zisizokuwa njema
Zisizokuwa njema
na hukumu ambazo hawakuweza kuishi kwazo.
na hukumu. Akawapa amri, usizini. Ukizini na kushtaki haikusaidii kukuondolea roho ya uzinzi. Usizini. Utafute njia yako mwenyewe, utajiepushaje na kuzini? Utafute njia yako mwenyewe, utajiepushaje na kuua? Wakashindwa. Mpaka leo amri hiyo ipo, usizini. Lakini 98% dunia nzima ni wazinzi. Hata Yesu anasema kizazi hiki ni kibaya cha zinaa, chahitaji ishara. Anawaambiaje hivyo huko wameshika Sabato? Wana siku ya saba. Yesu huyo, kizazi hiki ni kibaya na cha zinaa, chahitaji ishara. Mpaka mwana wa Adamu awe chini ya moyo wa nchi siku tatu. Hawa ndio wanaweza kuacha huo utaratibu dunia nzima, tena wengine mpaka wamekubuhu na wanaume humo humo. Mimi mhubiri namtafuta tu mzee mwenzangu, mimi na miaka 71, namtafuta angalau wa 60, halafu anakuwa baby show, sijui baby show, sijui baby nani, namuita baby shoshti huyo, na ndevu kama mimi. Sasa unaona walikofika. Na usizini ipo leo hii, usiue, hawaui mtu moja moja, ni maelfu. Ukraine kule wanakufa kama mbuzi, Gaza, Kongo, Sudani, Kenya, wakatwangwa. Usiue, imekaa tu inawaangalia.
Anaua usiue, anaua yule usiue. Sasa si watu tutajaa hukumu? Sawa na Mungu. Huzuni ukipata ukifiwa, huzuni ukipata mtaji ukikatika, huzuni mke wako akikuyumbisha, unaitumiaje? Umefiwa, wengi matumizi yao, amerogwa bwana, amerogwa. Amerogwa. Sasa mtu wa Mungu huyo, matumizi. Unaitumiaje ile huzuni? Na ile huruma yako inaitumiaje? Matumizi. Tunayo asili ile, huwezi ukaacha, lakini unaitumiaje? Ndio maana juzi nikawauliza humo, Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sisi tuna hofu ya wachawi sana, tena sio kidogo. Lakini wachawi si wanafiwa kwenye misiba, si watu naenda ya wachawi. Sasa kwa sasa tunasema wana nyama wanakula za watu, wana maji ya maiti, wakimwagia kwenye vile viungu, si tunakula? Huwa tunaacha. Kwa hiyo tulishakula. Bwana asifiwe. Haleluya. Mama, huhudhurii misiba ya wachawi kwenye zile nyama zao, maana siku ya kutandua siku na chakula, lakini kabla si kuna tuchai kachai, wewe unaikimbia. Kama kuna damu ya waliyemuoa wakaroga, si unainywa. Sasa kuwapi wewe sasa kumwogopa mchawi na kujifanya naomba sana huku nakula mali zake. Bwana sio na Mungu. Nimekosea mama? Kwenye sherehe, haleluya, kama hivi Kasulu kule si anaolewa. Yule anayeolewa kwani ndugu zake wameokoka wote? Hakuna wachawi. Sasa wakija na zile nyama zao, haleluya hosana na magingili ya nyama. Na Yesu haui, anaokoa. Injili nasema kazaeni mkaongezeke, hakuna wa kuwapunguza. Hatupunguzi na nyama za wachawi, hapana. Mimi mchawi tena, yani Solomon anaelewa. Kule kwetu Kibondo nimefika mimi, barabara inatoka mlima huu inakwenda mlima mwisho saa 12 Kibondo, kuzunguka mjini na kuzurura zurura hivi ilivyokuwa. Nilivyofika mimi kwanza kuhubiri na wewe, mzee Salumu Nsumi akaniuliza, wewe mtoto umekuja umeshiba, umeshindiliwa au vipi? Na akina Barakabishe wameniita kikundi, wachawi watupu akina Masudi, umekuja kweli umeshindiliwa, unajiamini? Anasema mimi nina Yesu na mimi ndiye Yesu. Kwa nini nasema ni Yesu? Si ni mimi mti wa mafuta kama yeye. Tutaona. Injili ilipoanza kunguruma, wehu wanapona, viziwi wanasikia, mpaka na kwa Salumu wakaokoka. Kimya. Mchawi mimi? Nina shida gani naye? Nina shida gani naye? Mpaka nitetemeke. Kwa nini? Ukishasema kwamba yule ni mchawi na yeye kule matatizo anayo, anakuita wewe ni mchawi. Hamjaona tu. Kwani hawajakuita ni mchawi? Lazima. Ukiita watoto wenzako ni malaya, na wale kule nao wanauita wa kwako malaya. Ndio kanuni ya dunia. Watu wanapambana, serikali wanapiga hela huko, hayuko huko, kumbe anayepiga ni ndugu yake. Unaona? Kwa hiyo wana wa Mungu, neno ni nguvu ambayo haishindwi. Pasipo neno hakikufanyika chochote kilichofanyika. Wana wa Mungu, shetani anafanya kazi ndani ya mtu. Unaona, alifika mpaka kwa Mungu, akaja akapata ajenda ya kuua, akaja akaingia kwa Zedekia mwana wa Kenana, akaenda kwa aliye mama, akajionyesha msukule mbele ya Sauli, akaamini ni Samueli. Sasa swali, mama, nikuulize swali. Samahani, siombi samahani, ni somo. Wewe ukifa utakwenda kutunzwa na wachawi? Inakuwaje Samueli atunzwe na mrozi? Yaani nabii mzima akakae kwa Samueli anatunzwa, atunzwa. Inawezekana? Sasa kama ni hivyo, je, mama nikuulize, mchawi na Mungu wanafanya kazi pamoja? Sasa kwa nini Samueli atunzwe na mchawi? Hayo ndio mambo ya kujiuliza. Halafu kila aliyekufa alifufukia pale alipozikwa, akiwemo Yesu alifufukia pale pale, akiwemo Lazaro. Sasa yeye huyu nani, Samuel alifia Rama kwao akazikwa, maili 40 kuja Endori anafufukia huku. Inawezekana? Yaani afie Rama aje afufukie hapa. Kama hapa unakufa hapa unakwenda kufufukia Kidahwe. Itakuja hiyo.
Paulo anasema kila mtu malimbuko yake, pale utakapozikwa ndipo utakapoondokea hapo hapo. Kwa hiyo tunaanza kutambua kwamba hilo lilikuwa ni lile pepo lililotoka kwenye mkutano wa Mungu limekwenda kumwangamiza Ahabu. Labda unaweza kuuliza kwa nini Mungu aliruhusu? Kwa hiyo naomba niwaage kwa heshima na Bwana awabariki sana. Najua injili ilikuwa ni mihogo, katafakarini, lakini sio wote ambao hawakuelewa. Walioelewa wasaidieni ambao hawajaelewa. Leo wana wa Mungu, ndivyo tunavyofaidiana. Naomba tusimame basi niombe. Karibuni kwetu Kibondo, wale wawili nawakumbusha Pasaka na makanisa mawili mnakuja Kibondo kule. Anzeni kuweka nauli, anzeni kula maharage nauli ibaki. Mkila kuku mtaila nauli. Fanyeni hivyo. Ngoja niombe sasa. Roho Mtakatifu, Bwana wetu ambaye umewekwa na Yesu kutusaidia, umetusaidia na leo umetutia mafuta sisi watumishi wazuri moyoni mwako. Tazama washirika wetu wako hapa maelfu elfu, wametusikiliza, wamekusikiliza mwana wa Mungu. Roho Mtakatifu uliyoyataka yasemwe, hata kama ni magumu utayafafanua vizuri sana kwa wale walioelewa, lakini naamini wote wameelewa. Kila mmoja amechukua kipande chake, hakuna wa kutoka tupu. Lakini nasema hivi, katika jina la Yesu, pepo ulikuwepo hapa tena, umenisikiliza vizuri sana na umekubali kwamba nilikuwa nasema mambo ya mbinguni ya ndani kabisa. Nashukuru kwa sababu kwa kukata tamaa uliendelea kusikiliza na hukuweza kushambulia, maana huwezi. Uliuelewa uwezo uliomo ndani ya washirika wetu hawa tuliowashirikisha neema ya Mungu na uwezo wa Injili. Shetani ulikuwepo, unashuhudia mambo uliyoyaacha mbinguni, sasa tunayo sisi. Hata wenzako malaika waliobaki wakiwa upande wa Mungu waliyachungulia chungulia ya kwetu sisi. Na Yesu wetu mkombozi, Mwokozi, ametukomboa akili zetu. Maana aliwaambia wanafunzi katika Luka 24 mstari wa 45, akawafunulia akili zao wapate kuyajua na maandiko. Hivyo tunavyoishi pepo, uelewe hivyo. Hawa wote wakitoka hapa, usijishughulishe nao kamwe. Nguvu ya Mungu wanaondoka nayo, sio ya muda, ni ya milele. Hata wale wasiookoka, pepo na kuagiza, tutakapokuwa na mkutano siku yoyote, usiwaondoe, walete mkutanoni, maana wanatakiwa kuponywa. Na hii ni amri, tumeambiwa, tumepewa amri ya kukukanyaga wewe na nguvu zako adui. Nge na nyoka tunanyamazisha kimya. Nashukuru kwa sababu ya washirika wetu hawa. Nataka baraka peke yake, waishi kwa gharama za Mungu, waishi kwa gharama za baba yao. Mungu aliyewaumba, Mungu aliyewazaa, Mungu aliyewaokoa, Mungu aliyewabatiza, Mungu aliyewapa kipawa cha Roho Mtakatifu, waishi kwa gharama zake. Anayeuza nyanya kwa gharama za Mungu, anayefanya useremala kwa gharama za Mungu, anayehubiri kwa gharama za Mungu, anayeimba kwa gharama za Mungu. Wote wenye huzuni wataishi kwa gharama za Mungu, wenye kulia wataishi kwa gharama za Mungu. Bwana wa majeshi, Roho Mtakatifu, umeagiza tuombe baraka na wabariki hawa wote Baba, wakapate chakula kwa wakati, wakapate mavazi kwa wakati, wakapate mahali pa kulala kwa wakati, na yule mwovu akale hasara kwa jina la Yesu Kristo. Asante Bwana wa majeshi kwa haya na kushukuru. Amen. Amen na wana wa Mungu.
Unaangalia CGM4 Online TV. Sisi ni Injili, Injili ni sisi. You are looking CGM4 Online TV. We are gospel, gospel is us.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Jessica Spendi. Angalia CGM4 Online TV. CGM4 Online TV, sisi ni Injili, Injili ni sisi. Usiache ku like, share, subscribe na comment. Sisi ni Injili, Injili ni sisi.